Mtazamaji, sio kila mtu atapata fursa ya kuanza maisha upya au kubadilisha mkondo wa maisha yake, lakini mwanamke mmoja katika kaunti ya Kiambu aliamua kuumia ama kutumia kumradhi fursa hiyo kujinufaisha baada ya kuishi na uraibu wa pombe kwa miaka 4. Raquel Muigai alipatana na Irene Warira na kuandaa taarifa hii.
Naitwa Irene Warira, niko na miaka 33 years, na hapo mbeleni nilikuwa mtu tu ovyo, mtu wa kukunywa pombe, mtu addict. Kwa tu ni peer pressure, peer pressure, mabeshte, unaenda anakwambia una sip kidogo leo, kesho unaongeza kingine, siku 3, wiki moja, sasa wewe umekuwa glass moja, after one week umekuwa wa chupa moja, inaendelea hivyo. Sasa unafika mahali huwezi kaa bila.
Kwa miaka 4 tangu mwaka wa 2013, pombe imekuwa kielelezo kikuu cha maisha yake Irene, kiasi cha kumfanya awe kero kwa jamii.
Inabidi ukiwa mlevi huwezi kaa na wazazi, inabidi sasa utoroke ndio ukae na hiyo group. Sasa iliniathiri familia, society, huwezi heshimika obvious. Ukiwa msichana mlevi huwezi heshimika.
Jinsi alivyoishi maisha yake ilimtatiza nafsi na ndiposa akaamua kujiunga na mpango wa kurekebisha maadili na tabia almaarufu Kaa Sober mwaka 2017.
We have lost between 50 and 100,000 people because of alcohol.
Mpango ambao ulikuwa umewekwa na serikali ya kaunti ya Kiambu.
Haikuwa rahisi vile juu sasa hakuna mtu anaweza kuamini umechange, kama ni familia, kama ni marafiki, kama ni majirani, society.
Matumaini yake ya kutaka kuishi maisha bila ya athari ya pombe yakampa nafasi ya kupatana na wanawake ambao walikuwa wanaendeleza biashara ya kushona. Wao pia walikuwa na hamu ya kubadili maisha yao.
Tulikuja pamoja kama wamama wenye tulikuwa na watoto kwa primary schools wenye hatukuwa sana sana tuna afford ama kujikimu kimaisha vizuri.
Kikundi hicho kilichoanzishwa mwaka 2011 kiliwapa nafasi Irene na baadhi ya wenzake waliokuwa wametoka kwenye mpango huo wa Kaa Sober.
Hii kikundi imenisaidia sana na nimeweka kazi yangu moja ama mbili, na ni pia niko na kahoteli nataka kuweka Regen. Sasa ndio bado naendelea kukajenga, lakini bado sijamalizia.
Kila Jumatano Irene na Dennis huja hapa kutengeza bidhaa ambazo watauza kwa wenyeji wa eneo la Kikuyu na maeneo ya karibu. Ila kikundi hiki kimewapa nafasi ya kuja kila siku iwapo wangependa.
Tunawaonyesha moja ya vyenye tuna mambo zenye tunafanya na kenye mtu anataka sasa, kama kutengeneza sabuni, beadwork, kushona mikeka na mikono hivyo, crafting. Tuko na chama yenye tunaenda on a monthly basis, ni kama ni sacco, tunapeana tu mikopo kidogo kidogo.
Kikundi hiki hupata zaidi ya shilingi 20,000 kila mwezi au shilingi 120,000 kila mwaka, lakini imekuwa sio rahisi kwao, kwani wamejaribu mara nyingi kupata mkopo wa hifadhi ya Uwezo bila ya kufanikiwa.
We filled like 3 times those forms of Uwezo Fund. I asked them some questions. They told me, oh, you go on trying, go on trying.
Kutokana na usaidizi wa COMESA, kikundi hiki kimepata cherehani na bidhaa zingine kando na masomo ya kushona kwa kila mtu anayejiunga na kikundi.
Sasa sina time ya wale mabeshte. Unaona? Kaa niko peke yangu utanikuta ninafanya beadwork. Kaa ni society niko nitaongea na mtu nikuletee sabuni na nitaona imekuwa ni side hustle kwangu.
Huenda wakapata changamoto nyingi katika kuendeleza biashara hii ambayo imebadilisha maisha yao, lakini ni msukumo wa kutaka mengi au kufanya mengi na maisha yao ambayo imewapa motisha wa kuendelea, haswa kwake Irene ambaye maisha yake ya hapo awali yalikuwa yamemgeuza kuwa mtu asiyeheshimika katika jamii. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu.